Kamwe.
Hey!
Hayapiti ya maisha, ni ya milele.
Amen. Amen.
Nimekuja kukukumbusha usijizuke kujiwekeza katika hili dunia bila kutazama maisha yajayo itakuwaje.
Hey! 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 Hey!
Yanapita ya maisha, hizo pesa zonazo zinapita, mabinti wazuri wanapita, au leo ambao wanakufanya usimpe Yesu maisha kukutazama makali yao kisa mebana, yanapita ya mambo.
Amen. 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 Amen.
Kuna maisha mengine baada ya maisha haya.
Amen.
Usilale katika usingizi wa kujisahau kama kuna maisha mengine baada ya maisha haya.
Amen.
Fanya kazi unayofanya huku ukikumbuka kama kuna maisha mengine baada ya maisha haya.
Hey!
Babu yako wewe mwenyewe ni shahidi, babu yako alikwisha kuendea maisha mengine baada ya maisha haya. Mzazi wako alikwisha kutangulia katika maisha mengine baada ya maisha haya.
Amen.
Usijizuke katika ulimwengu, usikazane kuchuma pesa tu ukisahau habari za roho yako.
Amen.
Usikazane kujenga majumba tu ukisahau habari za roho yako.
Amen.
Usijizuke kuchuma pesa tu ukisahau habari za milele. Wewe kijana, usijizuke, usijizuke wewe kijana katika kuonga mabinti, katika kuzini tu huku ukisahau kama kuna maisha mengine baada ya maisha haya.
Amen. Hey! Amen.
Yako maisha mengine tena ni halisi.
Amen, amen, amen.
Pinga, kataa, panda juu ya mti, shuka.
Amen.
Haya maisha ni halisi na yatakukuta. Toa macho kama bana na mlango, fumba macho, panda juu ya mti, shuka, utakufa. Na baada ya kifo kuna maisha mengine. Hiyo ni halisi, ni kitu ambacho hakipitiki, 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 hakipitiki. Kuna kitu kinachoitwa kifo. Leo ni msela nondo, leo beautiful girl, leo mzuri, lakini jua jambo moja, kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Walikuwepo wazuri kabla yako, walikuwepo weupe kabla yako, walikuwepo wenye shepu kabla yako, walikwisha kulala. Wewe ni udongo na kwa udongo utarudi, lakini roho yako sio udongo. Wewe funguka akili yako wewe, roho yako sio udongo, roho yako sio udongo, utaishi milele wewe. Roho yako inaishi milele. Sasa nakuonea huruma, umilele zipo aina mbili, kuna jehanamu ya moto na kuna uzima milele mbinguni kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo. Naja kwako nikitaka uishi milele na Yesu Kristo, sio ibilisi unaambatana hapa dunia, hapa ulimwenguni. Huyo ana kuzimu pekee, hana kitu kinachoitwa mbingu. Kuna maisha mengine, usijizuke, usijizuke, kuna milele mbele yako. Funguka akili yako, funguka akili yako. Vyote hivi vinadanganya macho, vyote unavyoviona vinadanganya macho, vinadanganya macho. Mabinti warembo wanadanganya macho, mali zinadanganya macho, pesa zinadanganya macho, bodaboda zinadanganya macho, magari yanadanganya macho. Yote yanapita, yote yanapita. Hata ungekuwa bilionea, tembelea V8, gari ya pistol 8, tembelea hilo gari yenye freezer ndani, lenye kila kitu ndani, lenye TV, vinapita, vinapita. Na hilo ni mwili wako waliendekeza, litaishia hapa. Hiyo ni mwili wako waliendekeza, hilo litaishia hapa. Leo katika uzinifu, leo kama mzinifu, mwanaume kutwa zima, wewe kazi kuzini tu, kuzini tu na mabinti. Wewe uko na binti huyu, kesho kuna mke wa mtu, kesho upo na yule. Huyo ni mwili hilo linalokudanganya, unalifuatafuata, utaishia nalo hapa. Utaishia nalo hapa. Hilo ni dongo, hilo ni udongo, lakini naongea na kitu kipo ndani yako. Hiki kinasikia na kinatetemeka, hicho kinaishi milele, hicho kinaishi milele, hicho kinaishi milele. Aidha jehanamu ya moto au mbinguni, aidha jehanamu ya moto au mbinguni kwa Baba. Hicho kitu cha milele ndicho nachoongea nacho, ndicho nachoongea nacho. Wewe duniani hapa, tamba unavyotamba, uwe mwizi, uwe jambazi, uwe mchawi, lakini kuna kitu cha milele. Kipo kitu cha milele ndani yako. Ndicho nachoongea nacho hicho. Leo siaki kusema walokole wenda wazimu, wenda wazimu hao wamepungukiwa na akili, wametingwa, wanena nini? Lakini kuna kitu ndani yako kinaisikia sauti ya mamlaka. Hicho kitu kinaishi milele, kinaishi milele. Hicho kitu ni cha thamani kuliko bodaboda, ni cha thamani kuliko mchepuko, ni cha thamani kuliko magari, ni cha thamani kuliko majumba, ni cha thamani kuliko baba yako, ni cha thamani kuliko watoto wako, kwa maana hicho kitu ndio mali yako ya kweli. Hicho kitu ndio mali yako ya kweli. Kwa hicho kitu Yesu alisema uuze vyote ulivyonavyo ukipata hicho kitu.
Hicho kitu ndicho mali ya kweli, hicho kitu ndicho mali ya kweli. Hicho alichoongea navyo, mali zote zinapita, zote zinapita. Uwe bilionea, uwe rais, hata ungekuwa rais, tulikuwa na marais wenye mamlaka kubwa, wenye utisho, na wenyewe walipita. Kila JP Mwakwape na wenyewe walipita, hawakuishi milele. Wewe ni nani? Na wenyewe utapita, utaishi milele. Kumbuka kwa habari ya roho yako, ole wako unayejizuka, ole wako unayejizuka. Na hili dunia libovu, dunia lijaa uovu, lijaa zinaa, mabinti lijaa ukahaba hii dunia. Usijizuke nalo, utazama nalo. Huo mwili wako unakudanganya, pole mwili unakudanganya, mwili unakudanganya huo. Wewe kijana, mwili unawaka tamaa kama mbwa, mwili unawaka tamaa, unatamani kuzinizini muda wote, mwili unawaka tamaa muda wote, unatamani kuzinizini. Na kukumbusha kuna maisha mengine baada ya maisha haya, na huo mwili wenyewe unapita, huo mwili unapita, mwili wako unapita. Wewe binti, vaa vizuri unavyovaa, huo mwili unapita. Kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Kuna kiama ya moto, kuna kiama ya moto, kuna kiama ya moto. Vaa vimini unavyovaa, vaa milegezeo unavyovaa, piga viduku unavyopiga. Kuna kiama ya moto. Mwanadamu, funguka, funguka akili wewe, ipo kiama ya moto mbele yako, kuna milele mbele yako. Funguka akili yako wewe, usiobiza katika kuuza tu, ukisahau roho yako, kuna maisha milele. Funguka akili yako wewe mwanadamu, funguka, funguka, funguka. Wewe shima dini yako inakuacha mwovu, inakuacha mzinifu, na sadaka unatoa, na sadaka unatoa kunufaisha matumbo ya wachungaji wako. Ni dhambi bado uko nayo kede kede, madhambi bado unayo kede kede. Na kukumbusha hilo ni mwili lako unaoithamini linapita. Hilo ni dongo tu, hilo ni dongo tu. Mtume Paulo anasema alihesabu yote kuona kama mavi, kuona kama mavi. Bora Mtume Paulo alisema vyote hesabu kama mavi. Magari yanapita, magari yanapita, walikuwa matajiri zaidi yako walikwisha kupita. Wewe kumbuka, funguka akili yako, milele mbele yako ni kitu halisi. Pale pumzika katika dhambi, unapumzika, unajivinjari, unaila dunia, unajiita unakula bata. Endelea kula bata, kuna wakati nao kuliwa bata. No, kuna wakati wa kuliwa bata. Moto unakusubiri kwa hamu uko jehanamu. Kiama moto inakusubiri ili ikule bata na wewe. Wewe unakula bata duniani, huna mpango na Mungu, unapiga bata tu, unakula bata tu. Jehanamu ya moto inakusubiri kwa hamu. Wewe unaishi katika hali ya dhambi, wewe mkosaji, wewe mwenye dhambi, wewe mzinifu, wewe wizi, wewe tapeli, wewe mchawi. Jehanamu ya moto inakutamani ikule bata, ikule bata. Sauti yao imekuja kukuzuia miguu yako isiendelee kuelekea potevuni, kuendelea jehanamu. Wewe mwanamke unayevaa utafikiri mwanaume, hebu mpotosha wanaume, hebu mpotosha wanaume, unabana vio, umevaa vinguo vimebana makalio yako, tiki tiki tiki, unatingisha unatingisha ili kutega boda boda. Wewe mwanaume, wewe mwanaume unayerubuniwa na wanawake wanaopita usiku na mchana kuvaa vinguo vibana makalio, vibana makalio, ili promote soko, soko la zinaa, promote soko la zinaa, promote soko la zinaa. Wewe unaenda nao, utakimpa Yesu eti siwezi nikaokoka. Uokoe ni ushamba, uokoe ni ushamba, uokoe ni ushamba. Utajua uokoe bonge la fashion baada ya kuondoka baada ya ukiondoka ndio utajua. Hili ndio dini pekee, dini pekee mwanadamu aliyebaki duniani ni kumpa Yesu maisha. Dini pekee ibaki nalo wewe ni kumpa Yesu maisha. Dini pekee ni kumpa Yesu maisha. Hilo ndio dini pekee. Uza vyote ulivyo navyo, umpe Yesu maisha yako, umpe Yesu maisha yako. Neno la Mungu linasemaje? Ufalme wa mbinguni umefanana na tajiri mmoja alikuwa akitafuta lulu nzuri, lulu ya thamani. Alipofika akaikuta lulu ya thamani, akaenda akauza vyote alivyo navyo, akaenda kuinunua ile lulu. Nami nakwambia heri uache vyote umpe Yesu maisha. Ole wako wewe unayejibuni katika ulimwengu, utakimpa Yesu maisha, utakimpa Yesu maisha. Eti kisa mabinti wakali, warembo, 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 warembo wa dunia hii wanapita. Heri wakupite, kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Heri warembo wa dunia hii wakupite, heri warembo wa dunia hii Kupite, yaani tamaa za dunia hii zikupite, yaani mali za dunia hii zikupite, vyeo vya ulimwengu vikupite, manyumba ya ulimwengu yakupite, vyote vikupite, yaani uishi kama Lazaro, kama Lazaro, ukiwa mgonjwa tena masikini, unaugua ukafa ukaangukia jehanamu, ukafa ukaangukia jehanamu. Yaani uishi kama Lazaro, ukafa ukaangukia mbinguni, kuliko kama tajiri ukafa ukaangukia jehanamu. Maana kule moto kule inapiga mpaka miruzi, moto wa jehanamu unapiga makelele, ukisubiri wewe ambaye unaishi katika dunia, unajua na umefika, unajua na umefika, unayezihaki na kudharau, unazihaki na kudharau. Nini nasema na wewe? Funguka wewe, funguka. Mali zinapita, vyote vinapita, pesa inapita, pesa inapita, inapita, pesa inapita. Unatafuta usiku na mchana, unaifulia na shati, unaifulia na shati, unatafuta usiku na mchana, unafua na shati, uipate pesa. Pesa inapita, pesa inapita. Bora kifo chako tutagawana mali zako, macho makavu. Wewe utaondoka huna chochote, unaondoka huna chochote katika hii dunia. Cha thamani hasa ni wewe kumpa Yesu maisha, ni wewe kuishi maisha matakatifu, ndicho cha thamani pekee katika hii dunia. Vyote vinapita, uwe mkurugenzi, uwe rais, uwe waziri, uwe mbunge, nenda New York, nenda New York City, nenda Florida, wewe bado hujamaliza, hujamaliza yote. Mpe Yesu maisha, ndio maliza yote. Huo ndio ujanja kamili, huo ndio ujanja kamili, ni kumpa Yesu maisha. Loga unavoroga, wanga unavowanga, na kujulisha, ujanja kamili ni kumpa Yesu maisha kikamilifu, ni kumpa Yesu maisha kikamilifu. Na kuonea huruma wewe ambaye unadanganywa na ulimwengu, vyote vinadanganya. Hizi swali unazoziona wewe zinaweza kufanya uone shida kuokoka, uone shida kwenda kanisani, kisa mabinti warembo, kisa demu wako atakuacha, kisa kademu kale katakuacha, kila mwanamume atakuacha. Pole wewe mtu wa Mungu, nakwambia pole, nakwambia pole. Ukifa, ukifa, ole wako, ole wako ukifa ukiwa umeoza, ukifa ukiwa umeoza. Huyo anayekuita baby leo, anayekuita hani leo, ukifa ukiwa umeoza, anapita kwenye kaburi lako, anapita akaziba pua, anasema baby, nilikupenda sana, lakini kifo kimetenganisha, tangulia mbinguni tuonane milele. Wewe mtu wa Mungu, nakupa pole, mtaonana jehanamu. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Siwezi kumpa Yesu maisha sababu walokole wengi ni wababaishaji, walokole babaishaji ndio, hilo nimekubali, lakini upo wokovu full package. Ule tubadilishe sisi tuwe kuwa wazinzi, tukawa mashujaa, tukawa mashujaa. Leo binti tunamtazama, umtamani hata kwa jicho kumtamani, unaona ni wanadamu. Ukiwa binti kavaa vibaya, unaona kana kwamba unaona hii mbwa, hii mbwa hii, hii mbwa hii inataka kuniingiza matatani. Wewe mtu wa Mungu, ujanja ni kuokoka, ujanja ni kuokoka, kumpa Yesu maisha. Ujanja wako wewe sio wewe kuwa bilionea, ujanja sio kuwa bilionea, ujanja sio kuwa rais, ujanja sio kuwa mbunge, ujanja sio kuwa mkuu wa halmashauri. Ujanja ni kumpa Yesu maisha, ni kutengeneza maisha baada ya kifo, maisha baada ya kifo, kuyaseti yale maisha baada ya kifo, kuyaseti. Ukifikisha kwa seti yale, mambo yameisha. Karibu mtu wa Mungu.
Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu amekwambia kwamba mara baada ya mwanadamu kufa, kinachotokea ni njia mbili. Ni njia hizi. Njia ya kwanza ni jehanamu ya moto kwa wanadamu walioishi kwa kufuata ulimwengu huu, wanadamu walioishi kwa kufuata mambo ya dunia hii, wanadamu walioishi kwa kufuata warembo, kufuata maendisamu, kwa kufuata hii dunia ambayo inapita. Isaya anasema dunia hii inawayawaya kama mlevi, muda sio mrefu itaanguka. Isaya anasema dunia kama kuvunjika, imevunjika sana kwa sababu ya maovu. Ndugu yangu naye tusikiliza, njia ya pili ni katika uzima wa milele kwa wanadamu wale waliokubali kumpa Yesu maisha, nao kuishia hapo, wakamfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi, awe Bwana, awe Bwana, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sio kuishia tu kuwa Bwana, lakini awe na Mwokozi wa maisha yao. Hao watu wanapokufa wanaenda katika njia ya pili ambayo ni njia ya uzima, na njia hii imesongwa sana, ni nyembamba, ni nyembamba, ni nyembamba, imesongwa sana.
Waionao ni wachache, wanaotembea ni wachache, wanaopita kwenye njia hiyo ni wachache. Wanaopita kwenye njia hiyo muda mwingine wanaitwa sio maendisamu, wanaitwa wapumbavu, wanaitwa vichaa, wanaitwa wana akili. Wanaopita kwenye njia hiyo uzinzi umewapita pembeni. Wanaopita kwenye njia hiyo urembo kwa heri. Wanaopita kwenye njia hiyo ukahaba bye bye, hawana mitala, hawanywi pombe, hawazini, hawavuti sigara. Wanaopita kwenye njia hiyo hawavai vimini, wanawake hawavai visuruali, hawajirembi, hawapigi maeleni. Haleluya! Wanaopita kwenye njia hiyo wamejikana, wanaopita kwenye njia hiyo wamejikana. Biblia inasema ya kwamba tujapokuwa wajinga hatutapotea, tujapokuwa wajinga hatutapotea. Hii ndio njia ambao wanaopita waendawazimu katika dunia. Biblia inasema ya kwamba watu ambao ulimwengu haustahili kuwa nao. Haleluya! Hii ndio njia ya pili. Nakwambia ya kwamba njia hii ni njia ya watu waliojikana. Sio mwanamke unataka Yesu alafu natuvalia masuala mitaani kuwatamanisha wanaume tu wenye mizigo ya dhambi. Na mwanaume unavaa kaputula unatembea nako mitaani umetuvalia milegezo. Nataka nikwambie njia hii hauwezi ukaipita. Una dini sawa, una dini sawa, tena dini yako enda ina marumaru, tena enda dini yako ina watu wengi, lakini kwa watu wengi sio tiketi ya kwamba